Bwana, Waswahili wanasema ya kwamba kila hatua dua, nasi SFTV tuko mtaani kuendelea kuzungumza na wanalunyasi kuhusiana na timu yao. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo dhidi ya Namungo, lakini yale mengine mengi ambayo yanaikumba timu yao. Niko naye mwanalunyasi hapa, atatuambia anaitwa nani na ametokea wapi, kupata mawili matatu kutoka kwake. Bwana mzee, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Bayo bwela, mbona umepoa baba?
Baya ubwela. Sijapoa maisha tu mwana. Unaona jua kali.
Jua kali. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Bana, mimi naitwa Prince, natokea Kimara.
Tokea Kimara.
Yeah.
Okay, bana, Simba yako unaiona lakini.
Yeah, naiona. Yeah.
Inatisha ama ndo mtani amekaa juu pale?
Tunatengeneza timu bado. Msio na wasiwasi, tunatengeneza timu. Tuko 50%.
50.
50, yeah.
Wanasema kwamba mkikaa kileleni mnakuwa mnatengeneza mnataka ubingwa. Lakini mkiwa nafasi ya pili mnatengeneza timu. Hii kauli imekaaje?
Hizo kelele za chura hizo hazimzui tembo kunywa maji.
Au nyinyi tembo. So mnyama Simba tena.
Sio mnyama, si tembo yani. Popote tunatamba.
Popote wanatamba.
Uhakika.
Bana, wao ndo wanatamba sasa hivi, wanasema harusi wanayo, wanatamba na kila kitu.
Sasa hivi wako busy na ndoa. Kesho akifungwa hapo unaanza kusikia oh marefa marefa ni kama ataanza kujitokeza, si unajua? Wako busy na ndoa sasa hivi.
Kwani ndio.
Tunawaona wako busy na ndoa.
Na ndoa.
Na ndoa. Wewe jiulize, watu sasa hivi saa 7 walikuwa kwenye ndoa. Mazoezi wanafanya saa ngapi? Kesho kuna mechi. Kesho kuna mechi kesho.
Kesho wanacheza.
Wasuluhu wafungwe waanze kulia.
Ndio.
Si tupo hapo. Utasikia oh marefa wanabeba Simba, lakini hamna timu ambayo inaongoza kubeba na marefa kama Yanga.
Bana mzee mwenzangu.
Hamna timu inaongoza kubeba na marefa kama Yanga.
Kama Yanga.
Sawa. Mechi tunaangalia jamani. Kelele za marefa hizi, hamna timu inaongoza kubeba na marefa kama Yanga. Sisi tunaona.
Kwa hiyo ni kama anapiga kelele tu hivi.
Kelele za Ally Kamwe hizi babu. Hamna timu inaongoza kubeba na marefa kama Yanga. Wewe angalia mechi.
Mimi naangalia lakini kama sioni hivi yani. Naona sawa tu yani mpira wote unavyochezwa wakicheza Simba sawa.
Goli la mkono kafunga nani? Kwenye ligi yetu goli la mkono kafunga nani?
Wala mkono. Hebu tuambie kafunga nani?
Sifanye mjibu, goli la mkono kafunga nani?
Tuambie sasa.
Juzi umeona hapa Zikia anashinda goli refa naye.
Kama anaambia piga hapo.
Yaani unaona kabisa nikaona vitu. Mambo yako wazi kaka. Mambo yako wazi.
Kwa hiyo ni kama anakuwa upande wao hivi.
Vitu viko wazi, sema basi tu ndio hivyo. Kelele nyingi, propaganda nyingi sana juu bila fresh tunatoboa.
Ndio.
Hivyo hivyo tunatoboa.
Bana, wanasema kwamba Jumatano mnakwenda kucheza na Namungo ambayo ina Juma Mgunda anayewajua hamtoboi na hamtorudi kileleni, wameshakaa.
Sisi hatuongeagi sana kabla ya mechi. Tunawaacha kwanza. Sina hivi hivi ndio wanavyotuongeleaga au mtoboe mtoboe. Kwani ilikuwaje? Wametupa Singida hivyo.
Ndio.
Tabora, oh Tabora yeye.
Ndio.
Sijui alikuwa hajakamilika nini. Tunafanyaje? Sisi tunapiga tu, tunashinda mechi zetu.
Mnashinda mechi zenu za kwao mnawachia wenyewe.
Tunawaachia wenyewe. Maana wakifungwa unasikia oh Simba anacheza mechi zetu. Wakikutana na GSM FC au wenzao ndio hivyo washinda magoli 6 ngapi?
GSM FC. Kwenye ligi kuna timu zinaitwa GSM FC.
GSM FC. Usijui kaka.
Ndio zipi hizo kaka? Kaka wewe una mengi wewe hapa.
GSM FC usijui?
Kama unaficha ficha.
GSM FC ziko nyingi sana kwenye ligi.
Zipi? Hebu tuambie sasa labda magoli ambayo yamefungwa, kuna hii hapa inatokea pale, inatokea pale.
Kwa tunaona GSM FC ndio wakikutana na magoli 6, 5, 7.
5, 6, 7.
Wamekutana na jeshi juzi hapa wanaanza kulia tena. Oh Simba cheza mechi zetu. Tupeni tulinde uwanja, uwanja wa jeshi ndio kalinda Yanga. Kwa ndo uwanja unaona wananchi wapi wao?
Si wananchi? Na lile jeshi la wananchi?
Jeshi la wananchi kwa JW pale. Ile jeshi la wananchi sio jeshi la Yanga.
Jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi, wao ndo wananchi.
Sio wananchi wa Yanga sasa. Wana mafunzo gani ya kwenda wewe ukalinde kambi kaka? Sio watakwenda kwa
Mambo yao yale.
watu mapema. Wakakaba pale.
Nunge nunge. Ila si kweli mnacheza
Hatuchezi mechi zao bana, ujinga tu. Ujinga na ulimbukeni.
Au sio?
Hamna mtu anacheza mechi zao.
Naulimbukeni. Wewe Elie Mpanzu si unamuona sasa hivi namna ambavyo labda anakuja sasa hivi, unajisikiaje kama mwana Simba?
Unajua kuna kauli moja iliongeaga Mourinho. Alisema ukichukua mpira wa namba unaweza ukasema nani? De Bruyne ni bora sana kuliko Xavi au Iniesta.
Ndio. Mpira wa namba au mpira takwimu.
Ukichukua mpira wa namba, mpira wa takwimu. Lakini kwa mtu ambaye anaangalia mpira anaelewa nini maana ya Mpanzu.
Kwa mtu anaangalia mpira maana ya Mpanzu.
Anaelewa nini maana ya Mpanzu. Ila ndo tukija kwenye zile namba, oh ana goli ngapi, ana assist ngapi? Huwezi kaelewa.
Mimi au hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Ila ukija kwenye mpira Ukawatch football, ukaangalia mpira.
Mpira wenyewe sasa ule. Mpanzu habari nyingine.
Mpanzu habari nyingine kaka.
Ah.
Mpanzu habari nyingine. Sasa nakwambia. Kaangalia mpira, usiangalie namba sijui ndio ana goli ngapi, ana assist ngapi, au mambo kizamu. Au mambo tuachenge na nani ma forward huko, ndo kazi zao za namba 9, utujue ana goli ngapi kwa sababu ndo kazi yake kufunga.
Sawa sawa.
Lakini ukisema ucheze mpira, jamaa ana kitu mguuni.
Bana, shukrani sana mzee.
Haina noma kaka.
Ah, shukrani.